Hongera sana mzee. Tumeona ndani ya huu mwezi I think umevunja rekodi sasa, umekuwa balozi wa makampuni mengi sana.
Hii inaonyesha kuwa wizi wa kura kunipa tuzo yangu unaonekana kwa vitendo.
Ndo swali ambalo linakuja.
Ndio.
Unajitangaza kama international influencer, influencer wa kimataifa sasa hivi, sababu kama unapata dili kupitia hii I think ni kampuni, si ndo project, maana yake ni kwamba unaanza kuaminika mpaka nje sasa.
Yeah. Ndio.
Tukija kwenye kujitangaza we ni influencer bora, tunaangalia pia vitendo, si ndio?
Ndio.
Influencer bora unatambulika, are you recognized? Si ndio?
Ndio.
Haujapata tuzo kwenye kinyang'anyiro cha influencer bora wa mwaka, na nimeona umegusia we ni influencer bora. Hii kwako inakupa picha gani? Unahisi kwamba ulifanyiwa fitna labda kwenye tuzo na ulistahili au ilikuwaje? Hem, jaribu kufafanua.
Sio tu. Umeona kampuni kama hii, taasisi au uwekezaji mkubwa kama huu, wamekuja kuwekeza Tanzania na wamefocus wakasema hapana, tunatakiwa tufanye kazi na brand kubwa ya MWIJAKU ambao itatuconnect, itatulead kwenye mafanikio yao, mafanikio na ya Tanzania.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Hii ni ishara tosha kuwa mimi brand yangu ni international. Sasa ukija kwenye huu michezo, kuna watu wanapambana kuchakachua, kufanya ujinga ujinga, kuweza kujiingiza kujichukulia tuzo ambazo mimi kwangu naona ni wahovyo tu, kwa sababu huwezi kuanzisha tuzo usiweke vigezo na masharti kujulikana.
Mm.
Mimi ukiniuliza tuzo bora, labda tuzo ya halala ulichukua nini, tuzo ya ujenzi, mimi sina kampuni ya ujenzi. Ukiniambia nikachukua sawa, na mimi si wale hata kuniweka wamekosea, mimi sijihusishi na vitu vya ujenzi. Walikosea hata kuniweka kule, lakini kone consumer hii ni tuzo yangu, najua wamechakachua.
Mm.
Huwezi kupatana na media alafu hiyo media inakuja inaweka washiriki wake. Yaani media unapatana nao kutoa tuzo alafu inaweka washiriki wake, unategemea nini? Lazima wachakatue. Na tabia ya Mwambino nani asiyejua? Tabia ya Mwambino kamdhulumu Harmonize tuzo zake mpaka Harmonize akasema dunia iache tu, dunia itajua mimi kama najua kuandika au sijui.
Ah, tunazungumzia BABA LEVO.
Ndio nakwambia, nimekutolea mfano tu hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yeye yupo chini ya Mwambino. Mwambino tunajua ni mtu wa hovyo, ni mtu ambaye anaiba, mtu yuko tayari kwenda kuongeza sifuri mbele, kudanganya umma. Atashindwa kumwambia huyu mpe tuzo aonekane bora. Mimi ni bora international. Ndio maana umeona hapa nipo kwenye investment kubwa kama hii ambayo nchi na msingi uliowekwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa inaitwa East Africa Commercial and Logistics Center. Maanake unachokiona hapa ukienda China huoni tofauti. Sasa unategemea nini? Mimi ni international na madam umesikia pale I have to go China before Chinese New Year, is it? Yes, on January. Natakiwa kwenda China kwenda kuwaonyesha Watanzania machimbo, kwenda kuonyesha Watanzania namna gani trading centers zinavyoonekana, alafu wakompare na hapa. The same. Umeona hii picha inakuonyesha jengo lilivyo, muunganiko wa barabara na hapa. The same kwenye manchi ya wenzetu China wana muunganiko wa vitu kama hivi. Kwa hiyo nakwenda kuwaonyesha. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mafanikio, na siku zote mdogo wangu wewe ni Ali au Bongo5. Muda mwingine acha kuongea, vitendo vitajibu.
Okay, unahisi haupewi heshima yako kama influencer labda?
Baada ya kujua mimi ni tajiri, baada ya kujua tajiri, watu wengi wanatamani kunishusha chini, kwa sababu kuna watu wasanii wakubwa wanahangaika sasa kujenga, wanahangaika na simenti. Kuna mtu anapiga kelele na nyumba anajenga kubwa, yuko kwenye bomu. Sasa hivi anaamua kuonyesha nyumba zake za Mburahati. Sasa tukisema nionyeshe nyumba za Mburahati, nitamaliza mimi, nitafunga mdomo watu. Nenda Morogoro, nyumba nilomjengea mamangu milioni 250. Nyumba iko pale, alafu sijai kuipost. Umeona siku nimeipost? Nimempa. Hati imeandikwa Marichui ile. Nimempa mamangu, tulia hapa. My brother from another mother anaitwa Nuba Auto Accessory. Nenda 88 nyumba anaokaa. Nimejenga milioni 300. Huyu shahidi. Anakaa pale, japo tunamtaniaga kwenye familia, una nyumba bati refu kama godown. Of course namtaniaga kwa sababu yeye alivunja bati akaongeza liwe refu kwa sababu ya Morogoro upepo. Kwa hiyo hizo zote nimezitengeneza mimi, ni za kwangu. Sasa nikisema nizionyeshe, yaani ndio maana mimi sitaki kuonyesha nyumba mkoani. Nitawaumiza sana. Kwa hiyo lazima wanichukie. Na huu balozi wa leo ndio atachukia zaidi, kwa sababu huu ni muunganiko sasa. Muunganiko kati ya serikali ya Tanzania, muunganiko kati ya serikali ya China, muunganiko kati ya sisi na wao katika biashara, muunganiko wa kuhakikisha tunainua wafanyabiashara wa Tanzania, tunawainua, lakini tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa sehemu salama. Hapa ukinunua huwezi kukutana na kibaka. Hapa ukinunua mtu hawezi kupiga ngeta. Hapa unanunua unaingia zako kwenye daladala, unanunua unaingia zako kwenye mwendokasi, unanunua unaingia zako kwenye gari, unaondoka. Unafikiri watakupa mtu mcheza kama uje ukutangaze? Huwezi. Kwa sababu wewe ni mwizi. Hapa huwezi, hatakufikiri.
Na ukishakuwa na sifa ya wizi international, huwezi kuchukua deal international.
Una ushahidi wa wizi?
Ah, ushahidi upo.
Eh.
Mpigie Musa wa Marekani atakwambia.
Aliiba nini?
Simu na tablet. Mwingine mwenye swali?
Hiyo ni tuhuma, Mwijaku.
Of course, ni kweli. Musa amempa simu. Huwezi kusema simu imepotea, my number inasoma Aga Khan. Aga Khan ni casino pale pembeni. I was talking to my colleague over there. Nowadays, once I'm going to steal your phone, so it's easy for you to identify where is the location of the phone. So one of my big friends, we were in USA. He took something there. Then he lied in public that I forgot that phone at Istanbul. But once you take my number, you see the phone is located at Tanzania, Dar es Salaam. It's a big lie. So I'm just convincing my colleague over here.
So
They have to make sure to be smart.
Mwijaku.
is there any question that you want to ask Madam Catherine or the manager?
Kuna swali lolote?
No.
Waandishi wa habari, huu ni mkate wa kwetu sote, tutakula pamoja. Niwashukuru kwanza kwa uvumilivu wenu, lakini la pili nirudi pale pale. Hakuna kitu kizuri kama kusapoti uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Daktari President Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kuzungumza katika speech zake kuwa historia itakufuata, historia yako itakufuata. Alikuwa anamaanisha jambo lolote ukifanya zuri lenye tija na nchi hii, basi litakupa fursa mbeleni kwa Watanzania wenzio. Moja kati ya vitu ambavyo rais alikuwa anapambana ni namna Watanzania watanufaika na uwekezaji, iwe mwekezaji kutoka nje, iwe mwekezaji kutoka ndani. Leo tunakwenda kunufaika sisi Watanzania na uwekezaji huu mkubwa wa East Africa Commercial and Logistics Center, sehemu kubwa ya biashara inayopatikana hapa Ubungo. Hii ni Ubungo, eh? Ubungo, moja kati ya jengo ambalo litaleta tija kwa biashara zote zinazopatikana China zitapatikana hapa. Kwa hiyo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, sisi wenyewe, there is no need ya watu kwenda China. There is no need kuhangaika, kwa sababu watu wote watakuja hapa kuja kufanya manunuzi na kununua bidhaa za kila aina zitakazopatikana hapa. Sasa kwa wewe mfanya biashara, hii ni opportunity kwako. We call it an opportunity. Kwa milioni 1, only 1 million, is it? Only 1 million unaweza uka own place hapa na ukaingia kwenye historia ya nchi hii. Hili jengo, it's a miracle kwetu. We were looking something like this. 10 years we were dreaming this. Unfortunately, under Madam President First Lady Samia Suluhu Hassan, Daktari, imefanikiwa ndoto yetu. Tunakwenda kuona uzinduzi mkubwa, sehemu ya biashara kubwa ambao itakupa fursa mfanya biashara kuweza kufanya biashara. Angalia connection ya barabara na connection ya hili jengo. Hapa nyuma utaona connection between kutoka barabarani kuja kwenye jengo lina ku-entertain. Kwa sisi ambao tumesafiri mara nyingi katika mataifa ya wenzetu, haya ndio majengo ya biashara ambayo huwa tunatembea, tunafika, tunapiga picha, tunawavimbia huko nyingi. Kwa hiyo sasa wafanyabiashara wataweza kuweka biashara zao hapa na sisi wa Tanzania tukanufaika. Unaotoka Njombe, Kazuramimba, wapi, wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza kuja kuchukua hapa jumla, wakaenda kupeleka kwao, wakaenda kufanya biashara. Hii ni center. Tunaposema logistics center, maana yake tunamaanisha. Mimi niwashukuru kwanza kwa Madam Catherine kwa maamuzi ya kuja kuwekeza Tanzania. I'm so proud of you for the big investment you did here in Tanzania. Lakini pia niseme Watanzania tukilinde hichi, tuilinde huu uwekezaji uliowekwa hapa. Mimi nitakuwa balozi hai kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anatamani kupata fursa ya kufanya biashara hapa afanye. Na usije ukadanganywa na mtu pembeni, sijui pale bwana kupata eneo milioni 2. No, kuanzia milioni 1, 1 million unapata eneo, unalifanyia decoration, unaweka biashara zako, na hapa patakuwa promoted 24/7. Hii ni opportunity kubwa ndugu zanguni. Wale watu ambao wanahangaika, natamani kufanya biashara huko online, sasa ni wakati wa kuwa na sehemu ya biashara ambayo ni visible, inaonekana. Hiyo ndio tija ambayo tulikuwa tunapiga kelele. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya uwekezaji.
Mpaka wawekezaji kama hao wanakuja nchini kuwekeza. You told me I have to travel to China. Yes. Na natakiwa pia niende China kuwaonyesha, niwaonyeshe wafanyabiashara maeneo, majengo kama haya. Kwa nini tunasema hii ndio logistics center, East Africa Commercial and Logistics Center? Kwa nini tunamaanisha hivyo? Nitakwenda kuwaonyesha majengo ya China yalivyo ya biashara makubwa, alafu nitakuja kuonyesha jengo la hapa, unaambia kama kuna tofauti, unaambia kama kuna tofauti. Tukifika nchi za wenzetu tunaleta shobo sisi. Ukifika nchi za wenzetu, unaenda Uturuki, unakwenda China, unakwenda Dubai, unaleta shobo kwenye sehemu zao za biashara, senta zao za biashara, shobo kubwa, tunapiga picha, tunavimba. Sasa hivi we don't need to do that. Tunao mradi wetu hapa. Huu mradi ukikamilika hapa, sidhani kama Watanzania watasumbuka tena kupata bidhaa. Kwanza pia kutakuwa na security ya hali ya juu hapa, kutakuwa na security ya hali ya juu, na nitafurahi. Nimeona sasa hivi wafanyabiashara, most of Tanzania artists nowadays wameanza kuengage in the business, so the opportunity ipo hapa. Kama kuna msanii, nimeona comedian wanaanza kufungua maduka, comedian wanaanza kufungua sehemu za biashara, lakini tuje na wasanii wa mziki wa kuigiza. Hii ni opportunity muitumie kuja hapa kuhakikisha mnapata center nzuri ya kufanya biashara na mambo yenu yanakwenda. Ndugu zanguni, mimi siendi kwenye kila tu uzinduzi, siendi kwenye kila tu ubalozi. Mimi siitwi kwenye ubalozi tu mtu kafungua nini anaita, mtu kaniita Tabata akaniita, hapana. Sio kila taasisi kampuni mimi nakuwa balozi. Nakuwa balozi na influencer katika baadhi ya ambao naona hii kitu kinatija kwa Mtanzania, fursa kwa Mtanzania, an opportunity kwa mfanyabiashara Mtanzania mwenzangu, mzalendo mwenzangu, huwa nakubali kusaini deal. Lakini kama sehemu haina faida kwa Mtanzania, huwezi kuniona. Ndio maana mimi ni tofauti na machawa wengine, tofauti na hao influencers wengine ambao kutwa kucha mtu anaitwa huyu anazindua ugali anaenda, anazindua nini? Mimi naangalia opportunity. Hiki jambo ninaenda kulizindua, Mtanzania mwenzangu atapata faida, Mtanzania mwenzangu atapiga hatua, Mtanzania mwenzangu hatosumbuka. Mtu anayetoka Mburahati kuja hapa hasumbuki, mtu anayetoka Manzese kuja hapa anasumbuka, asumbuki. Hapa itachukua watu wote, both low level, middle level, upper level. Is it?
Yes.
Watu wote hapa watakuja, na ukija hata na shilingi 500 hapa utapata bidhaa ya kununua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni opportunity kwetu sisi wa Tanzania. Mradi huu ni mkubwa, lakini chonde chonde naomba tuulinde. Tuulinde mradi huu. Wale watu wangu ambao mnapenda kuiba vyuma vya kavu, tulikuwa na SGR imezinduliwa tu, mmesikia kuna watu wamekamatwa wamechukua vyuma vya chakavu. Kwa hiyo niombe huu mradi tuulinde. Hii sehemu tuilinde kwa sababu ni tija kwa faida ya nchi yetu. Tunakwenda kuunganisha East Africa kwa kitendo, hatuunganishi East Africa kwa mdomo. Ndugu zetu wa Kenya, juzi tulikuwa na mvutano nao, tunawakaribisha wa Kenya, wasanii wa Kenya, comedian wa Kenya. Tunajua kuna muda changamoto, mnalipwa hela ndogo, njooni mwekeze huku mpate biashara, njooni mnunue bidhaa hapa. Uganda, njooni mnunue bidhaa hapa. Burundi, njooni mnunue bidhaa hapa. Rwanda, njooni mnunue bidhaa hapa. Hii ni opportunity kwetu sisi wafanyabiashara, lakini opportunity kwetu sisi hapa ambao tunakuja kununua watu kitu kimoja kimoja. Kiukweli nimehemewa. I'm so proud of you. I'm so happy to be here. I'm so happy to be part of this investment. I'm so happy to be one of the big international influencer being here today to see this the miracle to my country. We were dreaming this for 10 years ago. Now you made it our dream to become true. I'm so proud of you. I really appreciate, madam.
Thank you so much. Okay, and welcome joining us.
Yeah, I'm here. That's why I'm here.
Yes.
Ndugu zangu waandishi, mna swali lolote? Mna jambo lolote? Sisi hapa kabla hajaanza kunikabidhi ufalme, ananikabidhi ufalme wa t-shirt, eh? Yes, mshike ufunguo wangu. Kabla hajanikabidhi ufalme. Yes, we have to stand. Yes. Jamani, pigeni hata picha, acheni roho mbaya waandishi. Mmeshazoea kupelekwa kwenye sehemu za Mburahati. Mtu anakutambulisha ubalozi, anaokota sijui kopo wapi. Mwambie ajifunze kupitia mimi. Thank you very much.
Thank you.
It's my pleasure to have.
Thank you so much.
Ladies and gentlemen, this is DC Mwijaku. Big investment na umaliza mwaka kwa kishindo. Hadha min fadhili Rabbi.
Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Mwaka naumaliza kwa kishindo. Una support serikali, una support wawekezaji, una support vijana. Mshindo nyinyi vijana kufanikiwa. Hii kirefu cha East Africa Commercial and Logistics Center. Jamani, nawafundisha waandishi wa habari. East Africa, Afrika Mashariki, Commercial and Logistics Center. Hii ndio center ya biashara sasa. Mmepata vizuri eh? Thank you very much. It's my pleasure.
Thank you. Thank you
Hapo
Is there anything you would like?
much for today, all of your friends, our friends, you are coming. And my name is Katie, the director of the East Africa Commercial Logistics Center. Today, I would like to introduce, and also I'm so happy that we have Mr. Mwijaku to be here together with us in East Africa Commercial Logistics Center.
Wow, let's clap some hands.
And also, we know Mr. Mwijaku is really popular here in Tanzania, and also he has his own influence with the business people, especially the business people who is doing the trading businesses. And also we see from the government, from the individuals, he has his own influence, and it's very much matching with the nature of our project. So that is also the reason why we invite Mr. Mwijaku to join us, to be part of us. And we believe together with Mr. Mwijaku, we can do more for the Tanzanians, especially for the Tanzanian traders. So to promote the business and also to expand your business here. Thank you. And also we would like Mr. Mwijaku to speak something concerning us and also explain and introduce us. Thank you.
Thank you.